Shalom shujaa wa Bwana, mtu upendwaye sana. Hakika hii ni siku nyingine njema nzuri ambayo Mungu ametupatia tukutane pamoja tupate kujifunza makusudio yake ya maisha yetu. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Yeye ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Ana mpango wa kukustawisha, ana mpango wa kukuongeza, ana mpango wa kuhakikisha kila lililo jema linaonekana kwako. Yeye ana makusudio mazuri juu ya maisha yako. Lakini ili yeye aweze kutekeleza sehemu kubwa ya huo mpango wake, ni lazima wewe pia usimame katika zamu yako. Na ndio maana kwangu mimi ni heshima kubwa sana kuweza kuleta kusudi la Mungu juu ya maisha yako, ili wewe upate kujua nini ulio wajibu wako na usimame katika zamu yako, na kwa pamoja wewe na Mungu mnakamilisha mpango mzuri alionao juu yako. Neno linasema katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 34, neno linasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Maandiko yanatupa namna kuzaliwa kwa Yesu kulivyokuwa. Neno linaeleza ya kwamba huyu binti Bikira Mariam alikuwa hajakutana bado na mwanamume. Kwa hiyo kikawaida alikuwa hawezi kuwa na ujauzito. Lakini maandiko yanasema malaika akaleta habari ya kwamba kama Mariamu ukiamini kuhusu uweza wa Mungu na ukakubali fursa hii ambayo Mungu anataka ailete kupitia wewe, basi Roho Mtakatifu atakujilia na nguvu za Mungu zitakufunika, na hapo muujiza utatokea ndani ya mwili wako. Unajua, kuzaliwa kwa Yesu ni kuhusu muujiza. Na mimi ninaamini sisi kama watoto wa Mungu ambao tumeokolewa kupitia huyu Yesu, ni lazima tuwe watoto wanaoamini katika miujiza. Mungu wetu ni Mungu atendaye mambo kwa njia ya ajabu, na vivyo hivyo maisha yetu sisi yamejaa maajabu mbalimbali. Mimi ni mmoja wa watu wanaoamini miujiza. Mimi ninaamini hata sasa bado Mungu anaponya. Ninaamini hata sasa bado Mungu anafungua milango ya baraka katika namna za kipekee. Kazi iliyopo kwako haswa ni wewe kumwamini. Unajua Mungu amesema katika kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa 6, inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Mungu anategemea sisi kama watoto wake ambao tumeokolewa kupitia Yesu aliyezaliwa kwa njia ya muujiza, tuwe watu wa kuamini miujiza. Mara nyingi tunakwenda makanisani, tunajifunza neno, lakini wengi wetu kwa namna moja au nyingine huwa tunawekaga ukingo fulani, wigo fulani, ya kwamba yale yote ambayo tunaweza tukayafanya sisi, hayo tutamwamini Mungu. Lakini inapofika kipengele cha kumwamini Mungu kiasi cha kupokea muujiza, huwa mara nyingi tunakuwa na mashaka ndani yake. Lakini mimi leo nataka nikupe hamasa. Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa miujiza. Na mimi ninaamini maadamu wewe ni mtoto wa huyo Mungu wa miujiza, miujiza inatakiwa hiyo sehemu ya maisha yako ya kila siku. Haijalishi unapitia changamoto gani, unapoenda mbele za Mungu kwa maombi, Mungu atafanya jambo fulani kimiujiza ili akudhihirishie wewe ya kwamba bado wewe ni mwanaye na yeye ni Mungu anayefanya mambo kwa njia ya miujiza. Inawezekana ukawa unapitia changamoto ya kiafya na umekwenda kweli kwa madaktari, umejaribu kupata tiba na yamkini tiba uliyojaribu kuipata mpaka sasa haijawa tiba ya uhakika, na kwa namna moja au nyingine ni kama umeanza kuvunjika moyo. Mimi nataka nikutie tena moyo, nikwambie usivunjike moyo. Tunaye Mungu tunayemwamini, yeye ni Mungu wa miujiza. Neno linasema yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Kama alifanya miujiza mwanzo, hata sasa bado anaweza akafanya muujiza kwako. Haijalishi unaumwa ugonjwa gani, wewe mshirikishe Mungu kupitia maombi, mwambie shida yako, dai haki yako, alafu yeye Mungu wa miujiza atanyosha mkono wake na kukuponya. Inawezekana ikawa ni changamoto ya kiuchumi ambayo unapitia. Umefanya kazi ndio, umeweka bidii yako, lakini kwa namna moja au nyingine kuna mambo fulani hayaendi. Nenda mbele za Bwana kwa maombi, mwambie Mungu haja ya moyo wako. Alafu kwa sababu yeye ni Mungu wa miujiza, utashangaa katika namna usiyoweza kueleza, Mungu anafungua milango kwa ajili yako. Wapendwa, ni lazima tuamini katika Mungu wa miujiza.
Mambo mengi yamekuwa yakiendelea katika dunia yetu ya sasa, na kwa namna moja au nyingine watu wameingiwa na uoga kuhusu kuamini miujiza. Lakini mimi nataka nikuhakikishie, maadamu tunamwamini Mungu wa miujiza, Mungu ambaye alileta wokovu kwa njia ya muujiza, kwa sababu kitendo tu cha bikira kubeba mimba bila kukutana na mwanamume, huo tayari ulikuwa ni muujiza. Kama yeye alifanya muujiza huo kwa Mariamu, mimi ninaamini anaweza akafanya muujiza huo kwako. Inawezekana ni kweli umetumia dawa na hazijakupatia uponyaji, lakini bado yupo Mungu ambaye anaweza akakuponya bila hata kurudi tena hospitali kuchukua dawa nyingine. Bado yupo Mungu ambaye anaweza akarejesha uchumi wako bila kuchukua huo mkopo ambao umekusudia kufanya. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Swali la msingi, je, utathubutu kumwamini Mungu wa muujiza? Utathubutu kumwamini Mungu wa miujiza kwa ajili ya muujiza wako? Hili ni swali nataka wewe ubaki nalo na ufahamu ya kuwa Mungu anataka ahusike katika maisha yako, anataka akutendee miujiza. Je, utamwamini? Barikiwa.